La kwanza, nataka kuwaombeni wanamtama na kupitia kwenu kuwaomba wananchi wenzangu wa mikoa ya Kusini. Muda tuliobakisha wa Ramadhani, tutenge muda kidogo katika sala zetu, dua zetu, tumuombee rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi wanakusini, wakulima wa korosho, wakulima wa ufuta, wakulima wa mbaazi, hata Mwenyezi Mungu atatuelewa tukiamua kutenga muda kumwombea huyu mama. Ametutendea haki sana katika shughuli zake anazozifanya kwa nchi yetu. Sisi wanakusini hatuna la kumlipa, tuna mawili ya kufanya. Moja, tumuombee dua kwa muda uliobaki huu wa Ramadhani. Tenga walau dakika moja, sema maneno ya maana kwa rais wetu. Lakini mwezi wa 10 tuzijaze kura zetu nyingi kwake, kuonyesha shukrani yetu kwake kwa namna alivyoitendea haki korosho yetu, ufuta wetu na mbaazi yetu. Sisi wanakusini, mama hana deni na sisi, ila sisi tuna deni naye la kumlipa dua zetu, za kumlipa kura zetu. Nataka kutumia muda huu kuwaombeni. Kelele wakati wa uchaguzi zinaweza kuwa nyingi tu, watakuja watapita, lakini tunaye mama ambaye ameanza na mkulima wa korosho shambani kwa kumpa pembejeo. Nyuma kote serikali ilikuwa inatusubiri ghalani. Safari hii mama ameanza na sisi shambani. Tuna kila sababu ya kutenga dakika chache katika dua zako, muombee mama huyu. Mwenyezi Mungu ampe busara, ampe hekima, ampe afya, ampe maisha, aendelee kuiongoza nchi. Nadhani tunapofunga tunaulazimisha mwili ukumbuke kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Ni rahisi kupata kiburi cha maisha ukasahau mambo mengine, lakini mwezi huu mzuri sana unaunyima mwili chakula ili upate muda wa kutafakari kwamba yuko Mwenyezi Mungu. Liko moja nataka kuwaomba tulitafakari. Jimbo letu lina historia ndefu, tumeishi pamoja kwa muda mrefu. Mwezi huu tuutumie kukumbuka Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba wote sisi, na kila mmoja wetu ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa mwenzake. Ili mradi Mwenyezi Mungu amemwacha mwenzako anaishi, hata kama ni mrefu sana, mnene sana, mfupi sana, unampenda humpendi, lakini ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwako. Ukimchukia unamkosoa Mwenyezi Mungu, sababu amemwacha anaishi na amekuacha na wewe unaishi. Kwa nini huishi Sudani? Kwa nini huishi Kongo? Unaishi Mtama? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupangia maisha haya. Tupendane, tujaliane, tuvumiliane, tushikane mkono. Hilo ndilo litakuwa na thawabu kwa mwezi huu. Muone mwenzako ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwako, ili mradi anaishi. Siku Mwenyezi Mungu akitaka anamchukua, hata ukizuia na magongo na fimbo na bunduki, akiamua anamchukua, ili mradi yupo. Maana yake ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwetu. Nataka kuwaomba wanamtama, tuzidishe upendo, tuzidishe umoja, tuzidishe mshikamano. Tulikotoka ni mbali, tunakokwenda ni kuzuri sana. Ni matumaini yangu safari ya maendeleo ya jimbo letu tumefika nayo pazuri. Sasa tusikorogane, twendeni tushikamane. Huku mbele ni kuzuri kuliko tulikotoka. Hizo ndio salamu zangu kwenu. Tumalizeni mwaka salama, tumalizeni mwezi salama, tuzingatie yanayotakiwa kufanywa ili thawabu ziongezeke, lakini tuzidishe upendo na kupendana. Na Mwenyezi Mungu awasaidie mrudi salama kote mlikotoka, mrudi salama, msafiri salama, tuendelee kuombeana. Ninawashukuru sana kwa heshima mlionipa ya kuja hapa. Kama nilivyosema, tungeweza kuwaita mkaendelea na shughuli zenu.
Kitendo cha kuacha shughuli zenu, mkasafiri, mkavumilia, kupigwa mvua wakati mwingine, kupita kwenye umande, kupigwa baridi ya usiku, wengi wanasafiri na pikipiki. Ninawashukuru na washukuru sana.